Sawa sawa, keji naa Ole Pakuo osinkolio sidai oleng ojo tang'amayioki Olaitoriani ogira aitabaiki naa yiok tena rishata saa 1 oldaikani ora 20 ninche noidipa atulusoi tiatua enkitesheni e Nosim FM tena ashu kuna saai enkakenya. Tadamu ajo atolikio duake olainining'oni ajoki kiata naa tenkitesheni Dr. Patrick Njoroge laa ninye naa orgavanai lembenki kitok tiatua olosho le Kenya. Kigira oshiake aimaki esiai e CBK nadol ajo etabawua naa enkitesheni. Kiata lomon tenewueji nikiata sininye Wallace Kantai tenewueji tenkitesheni. Karibu sana Dr. Patrick Njoroge.
Asante sana Etan Super Poki.
Enta supa pookin.
Habari zenu wasikilizaji pahali mlipo, tuko hapa na tumekaribishwa na Vivian na Pato, bado wako hapa na tuko tayari kuzungumza na nyinyi.
Karibu sana Patrick Njoroge katika stesheni yetu ya Nosim FM. Najua Wamasai wamekungoja sana. Unajua wakisikia noti mpya wakisikia Dr. Njoroge bila shaka wanajua unaongelelea mambo ya noti mpya.
Ndio, asante sana Vivian.
Karibu sana Dr. Karibu sana Wallace Kantai.
Ashe oleng, lakini niwaambie Vivian alikuwa akisema ati sisi Wamasai hatujui kuongea Kizungu. Na nikaambia kwetu ushago Wamasai wote huko mashinani ndani, lakini tukaamua acha tuongee Kiswahili ndio pia sisi tujiridhishe.
Uko ushago mashinani. Ni ukweli.
Kabisa.
Karibu sana Wallace Kantai. Sawa sawa, tunaenda moja kwa moja Dr. Patrick pamoja na Wallace Kantai. Kuna maswali mengi yameibuka kwa ajili ya noti mpya. Ya kwanza kabisa, hii noti mpya iko na umuhimu gani kwa Wakenya ukilinganisha na noti zile za kitambo?
Asante Vivian. Wajua, tulizindua hizi noti mpya kwa sababu tunataka kulingana na katiba mpya ambayo wajua ilikuja kwetu tuseme 2010.
Yes.
Hiyo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, sisi wa Kenya tungetaka kuwa na pesa ambazo ni zetu kabisa. Na ndipo wakati tulizindua hizi tulianza na kuwauliza Wakenya vile wangetaka hizi ziundwe, kama tuseme vile zimechorwa, na watu walituambia ati wangetaka kusherekea Kenya na kujivunia nchi yetu vile tunaendelea na mambo yetu, uchumi wetu, na kwa hivyo hizi noti zina muhimu sana kwa sisi wa Kenya.
Sawa sawa, asante sana Dr. Patrick Njoroge. Wallace Kantai, sijui utaongeza lipi?
Mambo ya pesa, waja kitu cha kwanza ni ya kwamba vile Wakenya walipokea hizi pesa. Waja sisi wote kama binadamu tunapenda vitu vipya.
Yes.
Na kitu mpya lazima utakipokea, umenunuliwa.
Kwa sababu wengi wanasema inakaa iko na shape ya dola.
Hata kabla tufike mambo ya shape ya dola, kitu tu ya kwanza tulikuwa na pesa mpya, ni kama kununua baiskeli mpya.
Aha. Yes.
Alafu kumbuke vile ambavyo governor amesema, ni kitu ambacho kilikuwa kimengojewa kwa muda.
Yes.
Sababu sisi wa Kenya tulikuja tukasema tunataka pesa mpya. Na katika huo mwenendo wa kuzindua pesa lazima kazi nyingi ifanyike.
Yes.
Kwa hivyo kila mtu alikuwa amengojea kwa hamu, hata mimi nilikuwa nimengojea kwa hamu. Kwa hivyo siku ya kwanza kutangazwa, unakumbuka Madaraka Day, gavana na rais na wengine walikuwa Narok na wakasimama.
Yes. Yeah. Ndio ilizinduliwa upya.
Nakumbuka ilikuwa rais akaongea, na kawaida tumezoea katika hizo siku za kitaifa rais akimaliza kuongea tuna wimbo wa taifa alafu kila mtu anaenda.
Yes. Na kumalizia ya.
Mara anasema hapana, niko na mgeni hapa, ingawaje sio mgeni, nataka aongee.
Ehe.
Na wengine wetu tukaona hala, ni mkubwa wetu yuko pale.
Kuna nini ya? Aha.
Sasa tukangoja ni kuna nini? Alafu akazindua akasema kitu ambacho kilikuwa kimeahidiwa kwa katiba kilikuwa ni hiki, na sasa kimezinduliwa na Wakenya wamekiona.
Yes.
Katika hiyo miezi ambayo imepita, miezi 3 ambayo imepita, Wakenya wameziona, wamezizoea, na wengi wanasema wanazipenda sababu vile ambavyo imesema ni ndogo, kwa hivyo zinatoshea katika vibeti, ziko na huu mchoro mpya ama ile tunaita design, na ni design ambayo haikuwa kwa hizi pesa zingine.
Yes.
Kwa hivyo kuna vitu pale, vitu ndogo ndogo ambazo zimebadilisha sura ya pesa.
Yes.
Zile pesa ambazo tulikuwa nazo ama zile noti ambazo tulikuwa nazo na hizi noti mpya. Najua governor ataongea vile ambavyo ya kuzitambua, lakini tu ni hivi vitu ambavyo vinafanya ikuwe ni kama kitu cha kisasa, ile ambayo tunaita modern.
Yeah.
Na hicho ndio kitu ambacho Wakenya wamependelea. Kwa hivyo hata mtu ambaye yuko mashinani, kwa sababu tumetembea nchi yote na tumeongea na Wakenya wengi sana, na wengine wanakuja tu wanatuambia vile ambavyo wameziona hizi noti kuanzia 50 hadi noti ya 1,000 ni kitu ambacho wamekipendelea na wamekipokea na kukiitikia kwa haraka sana.
Yes. Sawa sawa, asante sana Wallace Kantai. Sawa sawa, swali lingine kwa Dr. Njoroge. Je, Mkenya wa kawaida hatawezaje kutofautisha hizi noti mpya na zile za kitambo?
Sawa. Asante Vivian. Unajua sasa hizi noti zinatembea kabisa, ziko pahali pote nchini, na tulienda pembeni huko za Kenya, noti hizi zinatembea.
Yes. Yes.
Lakini kama ulivyouliza, muhimu sana tujue jinsi ya kutambua hizi. Rahisi sana, rahisi sana. Maneno matatu tu: guza, tazama, pindua. Neno la kwanza ni kuguza. Ukiona unaona pale imeandikwa Kenya na hapa pale imeandikwa thamani ya pesa. Utahisi hivyo na kidole, utahisi vile imeandikwa.
Yes.
Imeandikwa Kenya, imeandikwa thamani ya pesa, na hata hapa upande wa kushoto kuna mishale.
Yes.
Kuna mishale chache hapo. Na hivi ndivyo utaweza kuhisi mishale hiyo. Na wajua mishale inasaidia wale ambao hawawezi ona vizuri. Wajue na hiyo ni noti gani, watambue ni noti ya thamani gani. Sasa hiyo ni neno la kwanza. Neno la kwanza kuguza. Neno la pili ni tazama. Ukiinua hiyo noti hii mpya na uangalie kwa mwangaza, utaona humo ndani kama watermark, utaona simba.
Yes. Yes.
Simba, simba.
Kichwa ya simba.
Kichwa ya simba, na inaonekana kabisa.
Ehe.
Hapo inaona simba, alafu hata hapo pia utaona thamani ya pesa.
Yes.
Sasa hiyo yako ni ya thao, unaona huko ndani, humo ndani inaonyesha vizuri.
Thao ya inaonyesha vizuri ya Sana sana, in fact ni yetu bila shaka.
Na unajua si Wamasai tunapenda simba. Kwa hivyo hii pesa ni yetu.
Na pia huko unaona imeandikwa CBK.
Yes.
Hivyo ndipo utajua na neno hiyo la tazama, ukiangalia kwa mwangaza utaona mchoro wa simba humo kama watermark, utaona thamani ya pesa na hata pia neno CBK.
Yes. Yes.
Neno la tatu ni pindua.
Yeah.
Unajua hapa mbele unaona hiyo ukanda wa security thread.
Security, yes, yeah.
Hiyo unaiona.
Yeah.
Ukipindua kidogo utaona vile rangi inabadilika. Na hiyo yako thao wakati ni upande huo mwingine. Alala.
This side, yeah.
Ndio. Utaiona hiyo ukanda wa security thread inabadilisha rangi.
Yes.
Na hiyo yako itambadilisha kwa sababu hiyo yako ni kubwa, ni zile za 1,000, 500 na 200, hizo zinabadilika rangi wa rainbow.
Rainbow. Yeah.
Sasa hivyo ndivyo utajua hii noti ni mpya na ni kweli kabisa, ni halali.
Ni mpya. Na ni halali kabisa.
Maneno matatu hayo: guza, tazama, pindua.
Napindua.
Unajua kuna security features nyingi sana, ha?
Yes.
Zaidi ya 20, lakini hizo tu, hizo tumesema guza, tazama, pindua, utajua kwa ukweli. Kwa hivyo hata wale ambao hawana, tuseme hawana, hawakuji, hawaendi dukani, watajua hizo tatu,
Dukani ya hizo tatu, hizo alama tatu.
alama tatu. Ha?
Sawa sawa, asante sana Dr.
Ndio.
Patrick Njoroge. Wale sijui kama una lipi la kuongezea.
Kila kitu ambacho kinasababisha tuseme governor kuambia watu wataweza kujitambulishia hizi noti.
Yes.
Sababu tunajua Wakenya ni watu wazuri, lakini pia ni watu wajanja. Na kuna watu ambao watakuja kukuambia njoni kuonyeshe vile ambavyo utaweza kutambua, especially watu wetu ambao wako mashinani ama watu pengine hawana uwezo wa kusoma sana.
Yes.
Na tunajaribu kuambia sio lazima ukuwe na kifaa maalum, sio lazima uwe na uwezo maalum wa kuweza kufanya hivi.
Yes.
Hata ikiwa wewe ni mtu ambao huwezi ona, ikiwa ni hata tuseme una upofu kabisa, bado utaweza kujitambulishia hizi noti.
Yeah, kuna vile unaguza.
Kuna vile utaweza kugusa, kuna vile utaweza kutazama, kuna vile utaweza kupindua, na utaona haya hizi security features ambazo tunaongelea, utaweza kujionea wewe mwenyewe, kwa sababu ilikuwa ni kitu muhimu sana tukijijua kama Wakenya, tusije tukawa na noti ambazo ni nzuri, ndio ziko na hivi vifaa vyote, lakini ifike wakati ambapo mimi mwenyewe kama mtu wa kawaida siwezi jitambulia noti.
Yeah. Yes.
Lazima niende pengine kwa benki ama niende nikamwambie, kama mimi ni mzee, nimwambie mtoto wangu, mtoto njoo, nimepatiwa change kwa duka, niambie kama hizi noti ni halali.
Yes.
Wewe mwenyewe utaweza tu kujiangalilia, dakika moja utakuwa ushajijulia ya kwamba hizi noti ni halali. Kwa hivyo ni kitu muhimu, na Wakenya wengi wanakuja kujaribu kusema hili na lile, lakini ni kitu rahisi sana.
Sawa sawa, asante sana Wales pamoja na Dr. Patrick Njoroge. Acha niwaelezee kwa Kimasai kidogo ndio waelewe vizuri.
Sawa
Sawa sawa, tadamu ajo ore naa embenki kitok tolosho le Kenya CBK ya Central Bank of Kenya eyautua naa apa mpisai ng'ejuko katukul atua olosho le Kenya. Nidamu ajo ore ebaiki entariki 1 olapa le 10 ele ari loo 2019 naa kelo naa aishunye enkiting'oto naa nagira apuo aitumia nena pisai musan tiatua olosho le Kenya, sana sana ene 1,000. Nidamu naa ajo kisidai niaku tayari, kisidai niyiolou ajo enetipat oleng tinilo naa aibelekeny nena ropiyiani. Tadamu ajo milo ake aya erishata ashu erishata emusho, elelek ilo atum imbenkin naiding'a, neeku kasidai naa niya ropiyiani inonok ashu nilo aibelekeny 1,000 eton eitu ebaiki naa entariki 1 olapa le 10. Tadamu ajo mirreshu ake mpaka enkolong e mwisho, tonyua awa ropiyiani inonok peyie etumokini naa ashom aibelekenya terishata nemeado. Ebolito sii nkera sukuul, esidai naa ore tinincho nkera pocket money, tadamu naa nchoo impisai ng'ejuko amu ore ebolito sukuul naa kepuo ake ashukunye kenya olapa le 10 idipa aishunye taata enkitumiata oo nena ropiyiani musan. Sawa sawa, nimekoroga kidogo.
sawa sawa, asante Vivian.
Aha, asante.
Lakini tuna ujumbe maalum, ujumbe muhimu sana.
Yes.
Wajua hizi noti zile za 1,000 1,000 hizo, tukifika mwisho wa mwezi huu wa Septemba, tukifika mwisho wa mwezi huu, noti hizo kwenda mbele, noti hizo hazitakuwa na thamani yoyote, na ni zile za zamani, zile
1,000 ya. Wa Septemba ya. 1,000 ya zamani ya.
1,000 ile ya zamani, lazima sasa tuzibadilishe. Hiyo ni neno la muhimu.
Yes.
Wajua, tulienda pahali pengine, tumezunguka kwa nchi yetu, mimi na wale tumezunguka kabisa na wengine, na tuliona wazee wengine ambao wameuza ng'ombe zao, wengine wameuza, hata tuliona mwingine alikuwa ameuza ngamia zake na alikuwa na tuliongea na yeye na alituonyesha pesa ambazo tulikuwa soko, pesa ambazo amepata, na humo ndani tuliona zile mpya, noti hizi mpya za 1,000 na zile za zamani pia zilikuwa hapo.
Yes. Ehe. Yes. Yes.
Na tulimuuliza, je, unajua mwisho wa mwezi wa Septemba hizi pesa za zamani za 1,000 hazitakuwa na thamani yoyote?
Na dhamani ya.
Na alisema ndio, lakini nitabadilisha. Sasa watu wetu wakiwa pale wanatusikiliza, lazima wafanye bidii, wabadilishe sasa kabla ya siku hiyo kufika.
Yes. Wabadilishe.
Kabla ya siku hiyo kufika, kwa sababu kuna wengine ambao wameuza tuseme ng'ombe zao ama kitu kingine, hata pengine ni shamba wameuza na pesa wameweka pahali, hawakupeleka bank, waliweka pahali tuseme kwa nyumba ama pahali pengine.
Yes. Yes.
Hizo pesa ikiwa bado hawajabadilisha na ni zile za 1,000 pekee za zamani, lazima wazibadilishe.
Yes. Yes.
Hiyo ni neno la muhimu sana.
Sawa sawa, asante sana Patrick. Swali lingine ni tangu Benki Kuu ya Kenya ilete pesa mpya, wafanyabiashara wamelalama kiasi ya kwamba kuna ukosefu wa pesa hizi mpya, hizi noti mpya. Sijui mumeweka mikakati gani, Dokta, ndio iweze ku circulate ya.
Ndio, wajua wakati tulizindua hizi pesa, tulitaka ziende pahali pote nchini.
Yes.
Kwa hivyo wakati tulizindua ilikuwa kama tuseme kionjo, watu wazione.
Yes.
Lakini baadaye tulizileta kwa nguvu kabisa. Leo hakuna pahali ambapo huzioni hizo pesa.
Yes.
Na tumetembea pahali pengine, mahali mengi hapa Kenya, na tunaona hata zile za zamani zimetoka, zinaisha.
Yes. Yeah, zimeanza kuisha kwa market, yeah.
Ndio, hata watu wanaona hizi mpya kabisa na wanazipenda sana.
Yes.
Kwa hivyo hiyo tabu ilikuwako, ilikuwa kwa siku chache tu. Na ndio wakati mwingine hata pia kwa ATM zilikuwa zinatoa zile za zamani.
Yes.
Sasa ATM zote nchini zinatoa hizi noti mpya.
Hizi noti mpya.
Na ukipatiwa noti mpya, ukienda kwa bank na tuseme unataka pesa, unawapatia check ama nini, wanakupatia zile mpya.
Yes. Yes.
Kwa hivyo hakuna neno, hakuna tabu kama vile msikilizaji huyu anauliza.
Sawa sawa, asante sana Dr. Patrick Njoroge. Wale si unajua kuna Wamasai wafanyi biashara ni watu wanahamahama from one place to another. Like for now kuna kiangazi, tuseme some parts ya Kajiado, Narok, wengi wao wamehamisha mifugo zao huko Tanzania, tuseme Tanzania. Sijui utawaambiaje kuhusu
Na tumeona kwa sababu vile ambavyo gavana anasema kutembea tumetembea.
Yeah. Yes.
Na sio sisi peke yake tuseme kama ni gavana. Tuna wenzetu pia kwa banki kuu ambao ni wafanyikazi tu, mtu anafanya kazi kwa banki kuu lakini mtu ametoka huko.
Yes.
Kwa sababu kama kwa wiki jana, hii weekend ambayo ilipita, kuna watu ambao walikuwa Suswa kule ndani kabisa kwa vijiji, kujaribu ndani kabisa, hata picha nitakuonyesha, ambao walikuwa wakipeleka huu ujumbe.
Yes. Huko Mosiro, huko ndani ndani ya. Ehe.
Kitu muhimu ni ya kwamba sisi kama jamii ya wafugaji ambao wanatembea tembea vile ambavyo unasema, huu ujumbe usitupite.
Yes.
Kwa sababu kitu ambacho kitakuwa ni kibaya ni mtu aje aseme mimi pengine sikusikia, mimi nilikuwa huku, mimi nilikuwa kule.
Yes.
Kwa hiyo tuseme wewe unasikiza sasa hivi, unajua kuna binamu yako, kuna mtu yeyote ambayo unamtambua, na unajua huu ujumbe pengine utamfikia kama umechelewa, jaribu kumharakishia.
Yes.
Pengine wiki mbili ambazo zilipita, wiki jana tulikuwa tukiwakumbusha watu kama anarudisha watoto shule, kwa sababu tunajua especially kama jamii ya wafugaji, pengine uko mahali pamoja, mtoto wako uko shule boarding, unampeleka shule, alafu wakifunga shule hii muhula ukiisha, wakirudi Disemba atakuja kukuta mahali pengine.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Kwa hivyo unamtuma na pesa na hii pesa ni ya kulipia nauli, ni ya kulipia karo.
Yeah.
Tukawakumbusha, tafadhalini wape hizi noti mpya, kwa sababu kitakuwa ni kitu kibaya sana huyu mtoto akienda shule akijaribu kurudi nyumbani na kuta ako na hizi pesa za kitambo.
Yes.
Ni muhimu watu wapate huu ujumbe wote. Kama ni mfanyibiashara, vile ambavyo hiyo picha tumekuonyesha mahali ambapo tulikuwa, mzee ambaye alikuwa ameuza ng'ombe na ngamia zake, ye ni tuliongea na yeye na tukamuuliza hizi huu ujumbe unaojua, wote wanasema ujumbe ameshika na ametambua ya kwamba hizi pesa zipo, hizi pesa zitabadilishwa kwa sababu ndio ujumbe muhimu.
Yes. Ngamia, yeah. Zipo, yeah. Yes.
Hata nakwambia tarehe na tarehe anaijua, lakini bado iko na noti chache chache hizi za kitambo.
Za kitambo, yeah.
Na tukamwambia ndio utajua, waja hata mimi nikiangalia nyumbani kwangu kuna mahali ambapo nitaangalia pesa ambazo nimeficha, zile ambazo mtu huweka, na pengine ni kama huu ujumbe umekupita.
Yes.
Najaribu kuwakumbusha, sio mambo tu ya deadline ukumbuke Septemba 30.
Yes.
Kama uko na mtu gogo fulani, na sisi tunajua magogo wetu, tunaendanga nyumbani, unamwachia kitu kadogo, hiyo kakitu anaweka, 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 nataka kuvunja pesa.
Yeah. Ehe. Unamwachia kakitu ya.
Huyo gogo leo, tafadhali muwasiliane na yeye.
Ehe. Kabisa.
Usipoweza kuwasiliana na yeye, pengine hana simu ama chochote, chukua gari, nenda nyumbani.
Kabisa.
Kama utaenda nyumbani Narok, kama utaenda nyumbani Kajiado, kama utaenda nyumbani Laikipia, kama utaenda Samburu, mahali popote, tafadhali uende, kwa sababu ile kitu itakuwa ni mbaya.
Kajiado ya Samburu. Yes.
Gogo wako anakuja na kuambia, hey, mtoto wangu ningetaka kuamulia Christmas, na kuja atoe hata shilingi pengine hata 5,000, alafu mwambie woi gogo ni kubaya, hii kitu haitumiki.
Yes. Ni kubaya, itabidi ubadilishe ya.
Atakuangalia, no, nasema hizi Deadline ikishapita.
Yeah.
Alafu unamwambia, unamwangalia, unamwambia hii pesa haiko, hata kuelewa.
Yes.
Kitu ambacho ukumbuke saa hizi tuko na weekend 3 zimebakia.
Peke yake.
Kama utaenda nyumbani weekend, enda nyumbani weekend. Kama utaweza kuwasiliana nao kwa njia ya simu, msaidie kwa kubadilisha.
Umsaidie kwa kubadilisha hizo hela.
Akisipobadilisha, hiyo ndio ambayo sasa tutaichukulia ni kama uchungu kwetu.
Sawa sawa.
Yeah.
Asante sana wale.
Lakini neno lingine Vivian, wajua sio watu wengi, lakini mmoja wawili hapa wameniuliza, je, governor, na hii deadline ni kamili, utaisukuma kidogo, kwa sababu bado sisi tunataka tupatiwe time ingine.
Yes. Time, nafasi nyingine, ehe.
Na niliwaambia na lazima watu wetu wakisikiliza pale walipo wajue hii deadline haitaongezwa hata siku moja, hata siku mbili.
Wajue, yeah. Yes.
Wale ambao wamezoea deadline kuongezwa, hao shauri yao, shauri yao.
Hakuna kuongeza.
Hakuna kuongeza.
Deadline ni tarehe 1 mwezi wa 10. 30th, sorry, September.
30th September, mwisho wa mwezi huu.
Yeah.
Mwezi huu ukipita, sawa. Na wale ambao bado hawajabadilisha, hiyo itakuwa hasara kwao. Kwa sababu hiyo ni ujumbe wa muhimu sana. Hatutaongeza muda, na lazima kwa hivyo sisi zote tufanye bidii, tuanze sasa, tubadilishe. Kama vile wale ameeleza, lazima tuende kwa watu wetu sasa, tuwaulize na tuwaeleze ili wabadilishe pesa zao. Kwa ikiwa mzee pengine ameuza ng'ombe na amepatiwa sijui mia ngapi na bado ameweka huko, ameficha kwa mkebe huko ndani kwa nyumba kabisa.
Yeah.
Akija siku ingine, mwezi mwingine, hiyo pesa itakuwa makaratasi tu, na hiyo itakuwa hasara kubwa sana.
Sana sana.
Unajua, sijui nitahimizaji wa Kenya waweze kushika. Mara nyingi tukipatiwa makataa deadline, mwenye ambaye anaumia ni mtu mwingine.
Yes.
Tukiambiwa tuseme tunabadilisha vitambulisho. Nakumbuka tukibadilisha vitambulisho miaka fulani ilipita, pengine miaka 20 ambayo ilipita, na akaweka siku ya makataa,
Yes. Yes.
watafanya nini? Sababu mwenye ambaye ataumia ni wewe mwenye kusema.
Ni wewe mwenye kusema yes.
Lakini sasa hii ukumbuke ni kama pesa, tuseme uko kwa matatu, umekaa kwa dirisha.
Yes.
So matatu inaenda na inaenda na inaenda. Uangalie kibeti chako, pengine uko na shilingi 5,000 ulikuwa ukienda town kufanya shopping, utoe hiyo 5,000 uitupe tu hivyo kwa dirisha na iende.
Yes. Yeah.
Siku ikifika, na ni Jumatatu, in fact sasa wacha tuanze kusema very specific, ni Jumatatu 30th.
Jumatatu 30th, yeah. Yeah, of September, yeah.
Ikivuka huo usiku, ni kama umefungua dirisha matatu ukatupa pesa.
Na unatupa pesa, yeah.
Hivyo ndio ambavyo vitakuwa. Na watu hawashiki hivi. Kwa hivyo watasema, oh, Central Bank ambayo itaumia, oh, ni serikali ambayo itaumia. Itakuwa ni wewe mwenyewe mwenye ambao ulikuwa na 2,000, ulikuwa na 10,000, ni kama umezitupa tu.
Yeah. Ni ukweli. Asante sana wale. Sidai ake neyiolou Irmaasai ajo ore ntarikini 13 olapa lioudo naa ina olong naa elo aiting'ie enkiting'oto oompisai musan tiatua olosho le Kenya. Swali lingine pee kitumoki awaita simui, tadamu ajo indim atooshoki yiok esimu olainining'oni to 0706490396 0734898636. Kipoito dukuya tenewueji tenkitesheni. Dr. Patrick Njoroge, wale ambao walificha pesa nyingi kwa nyumba, kuna sheria yoyote ambayo mtu unafaa kufuata urudishe hizo hela ama?
Sawa sawa.
Yeah.
Wale atasema vile tunabadilisha pesa, lakini nitasema kwa ati sisi zote pesa ambazo tunazo
Yes.
tunaweza badilisha, hakuna neno, lakini lazima ilingane na sheria ambayo tumeweka. Wale sataongea kidogo, lakini nataka kusema watu wengi wetu hawana zile pesa nyingi sana. Wewe na mimi Vivian, sasa hatuna tuseme milioni 1.
Yeah.
Wale ambao wako na milioni 1 cash, si wewe na mimi, ni wengine, Na ni wachache sana kwa Kenya.
Yes. Sana.
Kwa hivyo watu wetu kama wale wanasikiza, Itakuwa kwa sababu vile watabadilisha ni kwenda kwa banki yoyote yoyote, hata ikiwa hawana account. Hata wazee watoke pale walipo, hata wakina mama wale wa chama ama wale wengine ambao wako huko nyumbani wanaweza enda kwa town yoyote na iko na bank yoyote, na wataonyesha kitambulisho na watabadilishwa, wataingia hata ikiwa hawana account.
Yes. Bora wakuwe na kitambulisho.
Kitambulisho tu, wana pesa hizo za zamani zile za 1,000, waingie, hawatazuiwa, hawatazuiwa hata ikiwa iko na tabu ya kuzuiwa, wakupigie simu na wewe unipigie, ha?
Ni sawa.
Na watabadilisha.
Asante pa Daktari.
Lakini wale, hebu utueleze kidogo.
Kwa hivyo vile ambavyo gavana amehimiza ni ya kwamba wengi wetu hatuna hizi pesa, sababu wewe na mimi na watu wengi, hata ikiwa una mamilioni na miliki mamilioni, umeweka kwa benki, kwa sababu ukumbuke, ukiweka kwa nyumba vitu vingi vinaweza fikia.
Yes. Yes.
Inaweza kuwa ni panya, inaweza kuwa ni mtu ambaye amekuangalia mahali ambapo unawekanga pesa, siku moja uende pale ukute zimeenda.
Panya. Mhm. Mhm.
Inaweza kuwa ni nyumba itaungua ama iteketee.
Yeah, in short, kuweka pesa kwa nyumba sio safe, yeah.
Inaweza kuwa ni maji, chochote. It's not safe.
Mhm.
Kwa hivyo tunajua ya kwamba wale watu ambao wanamiliki pesa nyingi na ni pesa halali, umefanya kazi ukatoa jasho yako, tunazikimbiza kwa banki.
Yes.
Kuna wazee wetu, mababu zetu, watu ambao wanafanya hii biashara. Tunajua mtu ambaye analisha mang'ombe vile ambavyo amesema, alafu anapeleka mahali ambapo anaziuza ama kwa kichinjio, ndio anaweza kuwa akilipwa cash.
Yes.
Lakini pia siku hizi ukiangalia miaka ambayo imepita, pengine miaka 10, watu wamehama kutoka kuweka hizi pesa kwa cash ama pesa taslimu, pia wanaziweka kwa benki, sababu siku hizi kufanya kazi kwa benki ni rahisi sana.
Yeah.
Unafungua account, unaweza kuziweka pale, unaweza kwa njia ya simu ama vitu kama hivyo.
Mhm.
Lakini kuna mmoja au wawili ambao watasema pengine mimi nimeuza ng'ombe zangu wiki hii katika huu mwezi wa Septemba na niko nazo na vile ambavyo ningetaka kuzibadilisha.
Mhm.
Kwa vile ambavyo gavana amesema, ikiwa kuna chini ya shilingi milioni 1, utaenda tu kwa banki yote, bora umebeba kitambulisho chako, uende pale useme mimi nataka kubadilisha hizi pesa, na atakuongoza vile ambavyo utazibadilisha.
Yes. Mnabadilishiwa. Yeah.
Pengine atakupeleka kwa dawati fulani, desk fulani ambayo ukwambie hivi ndivyo ambavyo utaweza kubadilisha.
Mhm. Yes. Mhm.
Tuseme zimepita milioni 1, umebahatika radha na umeweza kuuza mazao yako vizuri, imepita milioni 1, lakini ni chini ya milioni 5.
Yes.
So kati ya milioni 1 na milioni 5, hiyo sasa takwambia enda kwa banki yako.
Yes.
Alright? Sababu banki yako wanakujua vile ambavyo pesa zako zinatembea na vitu kama hizi. Itakuwa bado ni huo mwenendo tu, utajibu swali moja maswali mawili na wataweza kukubadilishia. Tuseme hauna akaunti lakini uko na zaidi ya milioni 1 lakini chini ya milioni 5. Hiyo sasa takwambia njoo kwa banki kuu.
Kwa banki kuu, yeah.
Ukija kwa banki kuu vile vile tutakuuliza tu maswali moja zaidi ya milioni 1, milioni 1 na chini ya milioni 5, lakini huna account.
Zaidi ya milioni 5, milioni 1, yeah.
Kwa sababu hiyo tunakuambia enda kwa banki yako. Banki yako wanakujua, umezoea kufanya hiyo biashara.
Yeah.
Unajua huyu mtu anakujanga kila wiki na shilingi milioni 2 anafanya kazi, tuseme kuna duka ya hardware, ni mkulima ama kitu kama hicho.
Mhm. Mhm. Yeah.
Lakini unaweza sema amba mimi pengine sina account.
Mhm.
Uja kwa banki kuu. Ukizidi milioni 5, na hao ni watu wachache sana, ukizidi milioni 5 hiyo itabidi uje kwa banki kuu.
Yes. Sana sana.
Lakini kumbuke banki kuu sio Nairobi peke yake hapa ambapo tumezoea Haile Selassie Avenue. Kuna banki kuu karibu kila mahali nchini, na utaweza kuwasiliana na banki kuu, na vile vile utakuuliza tu yale maswali utaulizwa na mabanki yoyote.
Yes. Normal, yeah, question.
Tukiridhika na hayo majibu, sasa tutaagana vile ambavyo utaweza kubadilisha. Na vile ambavyo tumegundua watu wengi ambao walikuwa na hizi pesa, mimi na wewe pengine tulikuwa na shilingi 50,000 mahali tulikuwa tumeweka kwa dharura.
Yes.
Vile ambavyo watu wengi wameanza kufanya ni unaenda kwa banki, lakini badala ya kubadilishiwa unafungua tu account unaziweka kule ndani. Unaanza pia wewe kujizoesha kutokuwa na pesa taslimu.
Mhm.
Lakini hivyo ndio ambavyo chini ya milioni 1 banki yote, juu ya milioni 1 chini ya milioni 5 banki yako ama Central Bank, juu ya milioni 5 Central Bank.
Mhm.
Kitu rahisi sana.
Sawa sawa, kuna swali lingine na ni muhimu tuizungumzie. Ya noti ya elfu ya 50, 100, 200, 500. Sijui kama pia kuna deadline, kwa sababu tumesisitiza sana deadline ya 1,000.
Alala, hizo hazina deadline yoyote.
Yes.
Tutazidi kuzitumia zile za zamani na hata hizi mpya tutazitumia zote. Lakini vile tunafanya kazi, wajua zinazeeka, lakini na wakati zinazeeka na zina uchafu sana, tunazitoa. Lakini wale wanatumia hawaoni hivyo. Baada ya miaka miwili hivi, miwili mitatu, mwisho miaka 3, hizi zitapunguka kabisa, zile za zamani, kwa sababu ndivyo tunaenda tunazitoa kidogo kidogo, vile ziko na uchafu na vile zina, na tunaweka hizi mpya.
Yes.
Baada ya miaka miwili mitatu hivi utaona zile za zamani zitapunguka na zile mpya zitakuwa zimezidi. Hakuna deadline, hizo ni halali, hakuna tabu. Jambo muhimu ni kukumbuka hiyo ya 1000 zile za zamani.
1,000, yeah.
Hapo ndipo tuna tabu na lazima tubadilishe kabla hatujafika mwisho wa mwezi huu.
Sawa sawa, asante sana Dr. Patrick Njoroge. Naona Wamasai wanapiga simu, labda wako na maswali.
Sawa.
Sawa sawa, kipuo naa aitoki ang'amu simui naa tena rishata te 0706490396 tenebo sii 0734898636 teneeta naa embae niyieu ninkilikuan naa Dr. Patrick Njoroge tenebo sii o Wallace Kantai ata tenewueji tenkitesheni. Tooshoki yiok esimu nimikiata erishata katukul, tolimu ake enkarna ino nilimu ajo kaa swali ashu kanyoo iyieu ninkilikuan Dr. Patrick Njoroge. Halo Nosim FM.
Halo Teteya.
Hello Lormong'i.
Supa dei enkakenya.
Supa oleng.
Mimi nasalamia hawa wakubwa.
Savaleng.
Etang'amutua.
Bai.
Ee.
Vile mimi nasema ninashukuru hiyo mkubwa hiyo Patrick Njoroge. Ninashukuru yeye kwa sababu vile wamebadilisha hiyo pesa. Halo Teteya.
Hello, hello, kining'ito iyie?
Hello, hello.
Ya, tunakusikiza.
Ninashukuru kabisa kwa sababu sisi Wamasai tumefurahia kubadilisha pesa,
Aha.
kwa sababu mimi nifanye biashara ya ng'ombe na ile pesa ya zamani, hii noti ya 1000 hata alikuwa mzito sana.
Ehe.
Ukilinganisha na hii ya sasa,
Ehe.
ukifunga 100,000 ya ile noti ya zamani kulinganisha na hii ya sasa, hii ya sasa ni kidogo, una sadaba mingi.
Sawa, sawa.
Kwa sababu najua sisi tukienda soko tunabeba tu cash kwenda kununua ng'ombe.
Ndio.
Kwa hivyo tumefurahia na tumepata hiyo ujumbe kwamba tarehe 30 mwezi ya Oktoba,
9. 9, 9. Olapa lioudo.
Mwezi huu 9 Septemba.
Mwezi wa 9. Ya, September.
Tumejua na ripoti imefika kila mahali, na hata tumeeleza wababu zetu na kila mtu tuweze tubadilishe kabla siku hiyo.
Asante sana. Ni mfanyibiashara anaitwa Olerotiken kutoka kaunti ya Narok.
Unajua ni kile ambacho unajua hiyo mzee, tumefurahi sana vile ambavyo amesema vitu vingi, vile ambavyo tulianza watu wamefurahi hii pesa na anajua ya kwamba inafaa kubadilishwa.
Yes.
Ile kitu hatutaki ni hiyo confusion ambayo pengine unafikiria ni mwisho wa Oktoba au ni Oktoba mwezi mmoja Oktoba, ni Septemba 30 vile ambavyo tumesema hiyo Jumatatu.
Yes. Yes. 30 ya.
Wacha niseme vingine, siku 27.
Ehe, ndio imebaki ya 27 days.
Anza kuhesabu 27 days imebakia.
Yeah.
Na ukumbuke usingoje mpaka siku ya 26 ndio uanze kujikimbiza kwenda kutafuta, kwa sababu unajua vile ambavyo tumesema Kenya anapenda kungoja, pengine mabanki yatakuwa yamejaa.
Last minute, yeah.
Alright? Kwa hivyo huyo mzee mahali ambapo yuko, sijui kushika mahali anafanya.
Yuko Narok, ako Narok, ya,
Yuko Narok. Narok
Narok hapa tu.
ako Narok, ya, ni karibu.
ni hapa tu. Na nyinyi ndio nao ndio alikuwa wa kwanza kusikia huu ujumbe kwa sababu governor alikuwa huko.
Ni ukweli.
Huyo akumbuke, ikiwa anaweza enda leo, aende leo.
Yeah.
Asingoje ati tuseme wiki moja, wiki mbili. Yeye ambaye amesikia huu ujumbe, ameushika ujumbe, enda leo.
Sawa sawa wale, asante sana kwa sababu naona muda umeyoyoma, tutaweza kuzichukua simu zingine. Sijui una lipi la mwisho la kuambia Wamasai?
Asante. Neno la muhimu ni kuwakumbusha kwanza hizi ni pesa zao. Hizi ni pesa zetu kama Wakenya na lazima tujivunie.
Yes.
Hizi ni zetu. Neno la pili la muhimu ni kuwakumbusha tena ati hizi za 1000 zile za zamani lazima tuzibadilishe, na ni rahisi kubadilisha.
Yes. Yes.
Na sisi lazima tuende tuangalie vile tumeweka pahali tumeweka, na pia tuwakumbushe watu wetu. Tusisahau watu wetu wale ambao tunawategemea sana nao wanatutegemea sana.
Yes. Yes.
Hiyo ni ujumbe mkubwa sana kwa sababu lazima tubadilishe kabla ya deadline hiyo kufika. Na sasa Vivian na Pato bado hajasema chochote.
Pato amenyamaza.
Sijui amenyamaza hapa, ni chai anakunywa, ndio hapo hakuna hukuweka maziwa huko kwa chai.
Sikiza vizuri sana. Najaribu kusikiza kwa makini.
Ai, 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 hiyo tabu sana. Vivian, unaona hii t-shirt hii hatuwezi kuwapatia watu wote wale wanasikiza, lakini tunaweza kupatia wewe na Pato.
Yes. Asante sana.
Unaona imeandikwa hapo, uko
Uko tayari?
Tayari.
tayari? Wewe uko tayari Vivian?
Yeah. Yes, niko tayari.
Pato, wewe uko tayari?
Mimi niko tayari kabisa.
Uko tayari? Na inaandikwa hapa nyuma, badilisha noti za 1000 sasa.
1,000 sasa.
Sasa usingojee mwisho Septemba 30.
Mwisho. 30th, yeah.
Sasa hii ni yako na itakuvaa sana.
Ni mzuri, ni nzuri. Asante sana Dr.
Ndio.
Njoroge. Yeah, tumeshukuru sana Wallace.
Nimeshukuru sana.
Hakuna ujumbe complicated, hakuna ujumbe wa nguvu kuliko huo, ya kwamba hizi pesa ni zetu.
Yes.
Lakini hiyo sasa sio hata lazima tuwaambie Wakenya. Wameipokea, wameipenda na wamesema hii pesa ni yao.
Yes.
Ni hiyo tarehe ya 30 Septemba, siku 27 itakuwa ni siku ya Jumatatu.
Yes.
Tafadhali tusije tukafika Oktoba, tufike Novemba, tuanze kujiuliza mbona mkutuambia.
Yes.
Mimi nilikuwa nimehamia, vile ambavyo nasema nilikuwa nimehamisha ng'ombe na huu ujumbe hukunifikia.
Yes.
Ujumbe kufikia saa hizi. Ile kitu ambayo tunajaribu kuwahimizia watu ambao wanasikiza sasa hivi, ikiwa wewe ni mwenye ambao ni gogo ambao uko pale nyumbani, hapo ni sawa.
Mashinani.
Umesikiza huu ujumbe, mpigie mtoto wako mwambie nisaidie.
Yes.
Ikiwa ndio huyo mtoto huku mijini na vijijini, na unajua kule ndani vitongoji kuna watu ambao hawajapata ujumbe, ni jukumu lako, nenda nyumbani.
Yeah.
In fact ni vizuri tuwakumbushe watu waende nyumbani.
Yeah.
Nenda nyumbani umkumbushe mama, umkumbushe gogo, umkumbushe mtu yeyote ya kwamba abadilishe pesa, asije ni kama amefungua dirisha ya matatu na akatupa pesa hivi.
Yeah. Sawa sawa, asante sana Wallace, na karibu tena stesheni ya Nosim pamoja na Dr. Patrick Njoroge, asante sana.
Asante Vivian. Oshena Oling, Ashe Oleng, wasikilizaji.
Ashe oleng. Sawa sawa, asanteni sana.